Nilipata kidogo changamoto kipindi kile nilipoenda hospitali nyingine kule, nilienda HDU. Kwa hapa pale ikaklik kichwani. Niliambiwa ni hatua moja kwenda na ICU ni hatua moja kwenda mwisho. Yaani kutoka HDU ICU mavumbini. Ukiwa unatoka hizo stage vyumba unahama mlango huu, mlango huu, mlango huu. Ah, unapoelekea shia anaitwa. Leta ubao.
Au hakika kuna mtu kutoka HDU anakaribia kwenda ICU eh?
Eh?
Kutakuwa kuna mtu anajiandaa tarehe 8 atakuwa anakaribia.
Ah, mimi niliumwa. Ah, tarehe 8 hawezi kwenda kwa mpangilio. Yaani utoke HDU enda ICU Yanga, Yanga tunakutoa, yaani Yanga tunakutoa hapa mle mavumbini. Hamna
Mwenyekiti, tarehe 4 kilele cha wiki ya mwananchi. Tarehe 3 mtani anakipiga, lakini tarehe 3 hii hii wananchi pia mna jogging, mna supu day.
Yeah, na supu, yeah.
Labda hii nini maana yake mwenyekiti? Unataka kuvuruga sherehe za wengine?
Ah, wewe bana, wewe ajenda zako wewe tofauti kabisa rafiki yangu. Yaani umekuja na swali lako na ajenda zako tofauti she. Yaani Yanga kufanya shughuli yake na vuruga shughuli za watu wengine. Sisi tuna shughuli yetu kama club, tumeandaa utaratibu wa watu kufanya jogging, kuweka miili sawa. Tunakwenda kwenye tukio kubwa tarehe 4 ambalo siku nzima watu wanakuwa wanaruka pale, wanafurahi uwanja, watu wawe fit. Lakini pia tunaandaa supu Jumamosi, watu wafanye jogging, wakirudi waje kunywa supu. Sasa hilo tukio linavuruga shughuli za watu wengine.
Supu ile ya msimu ulio, supu ile ya kwanza hata watani walikuja. Sasa huoni kama unaweza kuwavutia huko?
Ah, hii sasa tuwakaribishi. Hii asiyehusika na show asije. Tumewavumilia mno kunywa kunywa nyama zetu. Hii ya Jumamosi ni supu ya Yanga peke yake. Na nani mratibu yuko hapa. Mratibu hili jambo tulisimamie vizuri. Sio mtu anaamka na njaa zake huko anakuja pale na sanda yake anataka sisi tumstiri. Hamna Jumamosi.
Akivaa uzi wa sheria ngoi.
Jumamosi njoo na jezi yako ya Yanga pale, unakimbia tunakunywa supu. Maswala haya tena kila mtu atakula alipopeleka.
Tulizoea mapema kabisa mnatangaza burudani ambazo zitakuwepo. Msimu huu siku zimebaki 3 na kuna za chini chini kwamba huenda Yanga ikawakutanisha baba na mwana. Za chini za ndani mwenyekiti mtupe.
Baba na mwana nani na nani?
Inawezekana tukamwona Diamond.
Yaani mzee Shabani na Ali
No. Inawezekana Diamond Platnumz akatua na jeshi Tembo Harmonize. Hii likoje? Hizo za ndani lakini mwenyekiti, mtupe kidogo.
ndani Na zinathibitisha kwamba una taaluma pia ya umbea. Unafuatilia mambo ya watu. Yaani umeyachimba, umeyachimba.
Lengo ni kuambia wananchi.
Yaani umeyachimba baba na kwa sababu mliona clip Diamond Platnumz yuko na boss. Mkaona clip tena Harmonize Jeshi yuko na boss. Na wote wamevaa viatu makubwa makubwa.
Na inasemekana hadi mzigo tayari.
Sasa mzigo gani?
Mzigo tayari wa show. Yaani hapa shughuli inasubiriwa show tu.
Kesho ni siku ya Jumaa ngapi kesho?
Alhamisi.
Kesho Alhamis. Kesho inshallah nafikiri tutakuwa na mkutano wa waandishi wa habari, tutakwenda kujibu hilo swali na kuwapa orodha. Sisi tulivyowaambia tunaandaa kilele kikubwa cha burudani. Tulitaka yale yote ambayo watu wa burudani pia wanayakosa kwa muda mrefu wayapate.
Kwa hiyo inawezekana wakatua.
Sasa Sheikh jambo akiwa nalo Ghalib Said Mohamed, wewe piga tiki tu.
Kwa hiyo
Wewe piga tiki, lakini kesho tutakutana kuwapa ratiba nzima wasanii gani watakwenda kuperform. Yanga ina uwezo wa kuleta msanii yoyote kwenye ile jukwaa yoyote. Kwa sisi tunawasikiza wana Yanga. Tukitaka bwana baba na mwana wapande watapanda, Msondo na Sikindi watapanda. Yaani Yanga atachotaka sisi tutawapatia.
jirani kule tayari ameshashona suti. Vipi kwa mwenyekiti?
Suti yani?
Suti kwa ajili ya siku yake. We vipi mwenyekiti? Mbona kimya?
Sasa mimi suti zipo tu.
Au upepo umekata shehe?
Mimi suti zipo tu shehe. Mimi suti zipo. Suti za 130,000. Unafanya shughuli kisha imechanika?
Fundi amemtoa nje anasema.
Ah, hapa ishapita. Fundi nje babaye na vumbi ile. Wewe sema fundi mwanangu kikwama njoo ushone huku. Wewe vipi bwana? Mimi suti ninayo muda mrefu tu shehe. Achana masuala ya suti, tuwaambie kwanza wana Yanga. Jumapili kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Hatutatamani kuona mtu anakuja Jumapili.